Jesus.
Movie inafungua na kumuonyesha jamaa mmoja anaitwa Noel. Jamaa huyu anaishi katika nyumba ya kupanga. Katika nyumba hiyo ya kupanga anaishi na dada yake mmoja hivi ambaye wameheshimiana sana kwa sababu anasali naye katika kanisa. Na wakati fulani hivi mambo yanapokuwa magumu, dada huyu amekuwa akimsaidia. Kinamna fulani hivi tunaweza tukasema ni kampani ya kutosha yani. Asubuhi ya leo ikiwa si kawaida kabisa ya Noel kuamka na kubakia nyumbani, dada huyu anaamka naye anashangaa. Bwana Noel uko nyumbani? Anamuuliza. Mwamba anajibu kuwa leo hakuna kibarua na sielewi wapi pa kwenda. Basi dada huyu haraka sana anawahi na kumchukulia mkate pamoja na chai ili bwana Noel aweze kukata kiu yake, kwa sababu siku ya leo hatokelezei kabisa katika kazi. Labda nikuweke sawa katika jambo hili. Noel ni church boy, yani kijana wa kanisani, na huyu dada unayemuona ni mwalimu wake anayefundisha nyimbo katika sehemu ya bendi ambayo Noel pia anahudumu kama mpiga kinanda. Ikumbuke kuwa Noel ni mmoja kati ya mtu ambaye anapenda sana kupiga vyombo vya mziki, hasa kifaa cha kinanda hicho pamoja na gitaa yake ambayo muda mwingi amekuwa akitokea nayo nyumbani, na mara tu baada ya kuamka amekuwa akipiga sana gitaa hiyo. Jambo la kukumbuka hapa ni kwamba Noel yuko single, lakini dada huyu ameolewa na mume wake hayupo kwa kitambo kirefu. Mwamba baada ya kupata kifungua kinywa akiwa hajui A wala A, anaamua kuingia mtaani. Mtoto wa kiume kubakia nyumbani hivi hivi, anaona hii sifa itakuwa ni ya wadada. Akiwa kitaani kutafuta kazi yoyote ile, jamaa anaangukia ghafla katika car wash mojawapo iliyopo katika mji huo. Kwa bahati mbaya sana jamaa anakosa kazi eneo la kwanza, anajitosa katika eneo la pili ambapo huko anabahatika kupata kazi. Mwamba analipwa shilingi 5,000 ikiwa ni malipo ya kazi yake aliweza kuifanya katika siku hiyo. Basi jamaa anaondoka na kwenda kujitafuta zaidi. Baada ya kupigika na jua la mchana, Mwamba anajikusanya mpaka kanisani. Hii imekuwa ni kawaida yake na ratiba yake ya kila siku, yani anahudhuria katika mazoezi ya praise huko kanisani kwao. Lakini ukumbuke kuwa mwalimu huyu anayefundisha ni mwalimu ambaye ni dada yule anaishi naye katika mtaa. Ghafla bin vu, katikati ya mazoezi anatokea mchungaji. Huyu anakatisha mazoezi na kutoa tangazo la ghafla. Anaeleza, jamani, kutakuwa na mabadiliko kidogo. Mwalimu unayefundisha utakuwa mwalimu wa kwaya kuu, lakini bwana Noel ambaye ni mpiga kinanda atakuwa ndio mwalimu wa bendi hii. Tangazo hilo linapokelewa kwa uzuri zaidi, lakini mwalimu anaonekana kuto kufurahishwa kabisa na mchongo huu. Binti mmoja hivi ambaye ni mwanafunzi katika bendi hiyo anamuuliza mwalimu, mbona ni kama hujafurahishwa na uamuzi uliotolewa na mchungaji? Na kama vipi tunaweza tukaendelea na mazoezi kwa sababu utekelezwaji wa agizo hilo bado hujafikia? Mwalimu anaeleza kuwa kwani mimi ni mwalimu wenu? Kuanzia hapo inaonekana mwalimu hakufurahishwa kabisa na uamuzi ule wa mchungaji wa yeye kuwa mwalimu wa kwaya kuu, ukiachana na bendi hiyo ya vijana ambayo amezoea kuifundisha. Mabadiliko haya ya uongozi yanachafua kabisa moyo wa mwalimu. Lakini tutoke kanisani katika mazoezi ya bendi tuelekee nyumbani, ambako huko tunamwona yule binti aliyekuwa akijaribu kumdadisi mwalimu kwamba kwa nini uendelee na mazoezi wakati bado agizo la mchungaji kuhusiana na mabadiliko ya uongozi halijaanza utekelezwaji wake. Mwalimu yule baada ya kumjibu vibaya binti huyo anaonekana akiwa yuko nyumbani pamoja na shosti yake ambaye wanaishi geto moja. Na wakiwa nyumbani wanaendelea kutazama moja kati ya tamasha waliowahi kulifanya kabla. Basi tamasha hilo alikuwa akiliongoza vyema bwana Noel ambaye ni mpiga kinanda kanisani. Lakini sasa imekuwaje? Mbona ni kama vile Neema anamtazama bwana huyu kwa umakini zaidi licha tu ya kutazama moja kati ya performance zao. Na hii ni siku nyingine Mwamba amejitosa tena kwenye kibarua. Sasa leo mambo yamekuwa tofauti kidogo. Hajapata mchongo wowote ule, yani kiufupi kazi hakuna. Ni kama magari ya mji mzima yaligoma kuchafuka. Yani leo hakuna aliyepokea gari lolote lile wala pikipiki katika kaoshi yao. Kinyonge sana Mwamba anarejea nyumbani, lakini ile tabia ya mazoea mazoea hujenga tabia ikawa imejenga tabia ambayo haikuzoeleka. Basi leo ameingia nyumbani na kumsalimia dada yake kama ilivyo kawaida. Dada alikuwa akiandaa manjomati. Kinyonge sana bwana Noel anamweleza sista huyu kwamba hali imekuwa mbaya zaidi, kwani siku ya leo kazini hakuna alichoingiza kutoka asubuhi mpaka hii jioni. Basi sista huyu aliyekuwa akiandaa msosi wa jioni anamweleza bwana Noel kuwa hana msaada wote ule wa kumsaidia, jambo ambalo linamwacha mdomo wazi bwana Noel. Lakini kitu kimoja ambacho bwana Noel amesahau kukikumbuka ni kwamba mabadiliko ya kanisani yaliyofanyika siku ya leo yamebadilisha kabisa mudi ya mwalimu wake na kumchafua kabisa, hasa ikizingatiwa kuwa bwana Noel ndiye aliyeweza kubadili nafasi yake, licha ya kwamba mwalimu huyo pia amehamishiwa katika kwaya kuu ya kanisa. Fresh tu Mwamba alitosa kitandani aipokee siku ya kesho. Njaa kitu gani? Atapambana nayo siku moja tu, siku ya kesho ataamka atakuwa fresh. Hii ni siku nyingine tena, tukiachana na Noel anayepitia varangati kubwa na msala mzito kabisa wa njaa, basi tunaingia mtaani. Bidada mmoja mashauzi kweli kweli anayefahamika kwa jina Joa akiwa amebeba kipochi chake mkononi, anaendelea taratibu kutembea, huku mbele yake anaonekana teja ambaye amelidhamiria hasa kulifanya tukio la wizi. Anapita na pochi na kukimbia nayo umbali mrefu sana. Joa aliyekuwa amevalia miniskirt anashindwa kukimbia sawa sawa na ile spidi ambayo alikuwa anakimbia kibaka huyu. Bahati nzuri sana Mwamba miraba sita anaonekana mbele ya tukio hilo na hapa anamsaidia Joa. Katika hali isiyozaniwa, Mwamba mara baada ya kukamata begi ile anamkabidhisha Joa huku akihitaji kujua je, ni kweli ni Joa mwenyewe aliyekuwa ameibiwa begi hiyo au la. Lakini mara baada ya kudhibitisha, basi anamkabidhisha begi hiyo na kuondoka na kukunja kona kuelekea na safari zake, yani pasipo hata kuomba namba ya simu. Ni siku nyingine tena bwana Noel akiwa kama mwalimu wa bendi, majukumu yake yameshaanza. Yupo kanisani na kundi lake na hapa analiongoza vyema kabisa. Wanafunzi wanafurahia zaidi kuongozwa na mwalimu huyu ambaye walikuwa wakimpenda kutokea mwanzoni, kwani bwana Noel alikuwa ni kipenzi cha wadada baadhi katika kanisa hilo. Baada ya siku 6 Peter Mwamba alikuwa amemsaidia Joy kupata begi lake, hapa anakutana naye kwa mara nyingine tena. Huyu binti si ndio yule ambaye nilikuwa nimemsaidia? Hapa leo achomoi. Mwamba anaomba namba ya simu. Mwamba alizani jambo hilo lingekuwa jepesi zaidi kwa yeye kupokea namba ya simu kwa sababu alimsaidia mrembo huyu, lakini bahati mbaya ni kuwa Joy anadai kwamba hamkumbuki Mwamba kabisa. Mwamba anatumia zaidi ya dakika 10 kumkumbusha Joy kwamba mimi bana ndiye nilikuwa nimekusaidia na kumuelekeza vizuri juu ya tukio husika. Na mara baada ya Joy kukumbuka anadai kuwa hata kama ulinisaidia sio kigezo cha wewe kupata namba yangu ya simu. Basi Joy anang'oa nanga na kusepa mazima. Mwamba anabaki ameduaa mara baada ya kutolewa nje na Joy. Hakuamini kabisa kile alichokuwa amekifanya, eti msaada wake leo umegeuka adhabu. Alitegemea angepata namba ya simu kirahisi, lakini ndio hivyo, Joy alimtolea nje. Jamaa anachota mchanga na atakachomfanya Joy basi tutakiona mbele ya safari. Jamaa hakutaka hata jua lizame, anatimba kwa mtaalamu na kurekebisha mambo. Anaelekezwa kuelekea makaburini akapasue nazi ambayo itaanza kusababisha madhara kwa Joy. Joy anajikuta anapoteza fahamu mara kwa mara, na haya matatizo anahudumiwa na mama yake ambaye wakati fulani hivi analazimika kupata msaada wa kiroho. Baada ya mahangaiko ya muda mrefu, mara baada ya matatizo aliyokuwa akimsumbua Joy ya kuanguka anguka mara kwa mara, basi mama yake Joy anapata solution na kumpeleka Joy kanisani, ambako huko Joy anakwenda kuombewa na kupokea uponyaji wake. Inamsukuma moja kwa moja Joy na kuwa muumini bora kabisa katika kanisa na kujikuta anaanza kuzulia ibada. Joy akiwa ni mchanga kabisa katika imani anakutana na Mwamba akiwa anajigamba na kusema kwamba umeponea chupu chupu, la sivyo ningekupoteza mazima. Mwamba asiyolijua ni kwamba Joy ni asili yake jeuri, na anamjibu kwa jeuri na kumwambia kwamba basi imekula kwako na hauwezi ukanipata tena, niko upande mwingine. Siku ya leo ilikuwa si siku ya ibada, lakini kuna mwamba mmoja alikuwa ametimba kanisani huku akiendelea kufanya mazoezi yake taratibu ya kupiga gitaa, na jamaa anajua kweli kupiga gitaa. Kitu pekee cha kustajabisha ni kwamba Joy alivutiwa sana na upigaji gitaa huyu jamaa, lakini hata hivyo yeye mwenyewe alikuwa afahamu kwamba ana uwezo mkubwa wa kuimba. Wakati jamaa anaendelea kupanga kodi moja kuelekea kodi nyingine katika gitaa, basi alijikuta tu anaukosha moyo wa Joy ambaye alijikuta akianza kuflow mistari.
Hey, hey, ooh, oh, hey. I know my God is gonna make a way. He's gonna make a way, a way for me. I know my Jesus is
Wakati mchache ambao Joy alikuwepo kanisani hapo, hakuna aliyekuwa akitambua kwamba Joy alikuwa na kipaji cha ajabu hasa katika uimbaji. Dakika si nyingi, wakati msichana huyu Joy akiutetemesha moyo wa mpigaji gitaa, basi Bwana Noel anaingia kanisani na huku akishangazwa zaidi na sauti hii ambayo hajaisikia kwa miaka mingi. Na kwa kuwa Bwana Noel ndiye mwalimu anayehusika na masuala ya uimbaji, basi anamchukua binti huyu na kuanza kufanya naye mazungumzo taratibu. Baada ya siku chache, Joy anaonekana katika ofisi ya mchungaji akiwa ameleta maombi ya kujiunga na bendi. Na mchungaji bila hiana anamkaribisha Joy katika bendi na kumkumbusha kuwa ni vyema wakamkumbuka muumba wao angali vijana kabla hata hawajafikia katika siku ambazo watakuwa hawana uwezo wa kuyafanya hayo wanaweza kuyafanya sasa hivi. Hali ngumu ya maisha inazidi kumzalilisha Bwana Noel ambaye kila siku amejikuta ni mtu ambaye anahangaika kuomba misaada kwa kila mtu. Kisanga kwa sasa si tu kwa dada yake huyu ambaye amemnyima msaada, lakini kisanga pia hata kule kanisani ambako alikuwa akikutegemea zaidi. Okay, turudi nyuma kidogo nikwambie kwa nini basi kisanga kimekuwa mpaka kule kanisani anakokutegemea. Bwana Joel kabla ya kufika hapa kwa dada yake na kumweleza shida yake, alianzia kwa mchungaji na kumweleza kuwa ana shida na shilingi 30,000 tu itakayomwezesha yeye kufunga safari na kuelekea kupata kibarua chake ambacho alikipatia huko mkoani Mwanza. Wakati huu huo, dakika chache zilizopita, mchungaji alikuwa ametoka ofisini akihesabu manoti ikiwa ni sehemu ya fungu ya 10 ya waumini wake. Okay, labda swala si kuhesabu manoti, lakini mchongo ni kwamba mchungaji huyu anamuuliza Bwana Noel kwamba unawezaje kuondoka wakati unajua kabisa jukumu lako kubwa zaidi kanisani? Bwana Noel anadai kwamba atatafuta namna yoyote ile ya kuhakikisha kwamba anaweza kutatua changamoto hiyo, ikiwezekana hata kumwacha mtu. Ila kauli ya mchungaji inamwacha mdomo wazi Bwana Noel, kwani mchungaji anaeleza kuwa ni vyema ukatafuta mtu yeyote atakayebadili nafasi yako, ikiwezekana tu tunamlipa kwa siku zote utakazokuwa haupo. Na hii inamuumiza zaidi Bwana Noel, kwani pesa hiyo ya kumlipa bwana huyo singetumika yeye kumsaidia katika kufanikisha safari yake hiyo ya kuelekea jijini Mwanza ili kufanya kazi zake. Ama hakika ng'ombe maskini hazai na akizaa anazaa dume. Katikati ya usiku wa manane leo dada huyu akiwa anatoka, basi anakutana na binti Joan akiwa anatoka katika chumba cha Bwana Noel. Haraka sana anachukua simu yake na kurekodi video ili itumike kama ushahidi pindi atakapoamua kusambaza umbea huo. Ikumbuke kuwa dada huyu anayefahamika kwa jina la Mama Makweta ndiye alikuwa na uadui mkubwa sana Bwana Noel mara baada tu ya kupewa nafasi aliyokuwa akiongoza yeye kabla. Wanakwambia ukisikia kuwa mbuzi kafia kwa muuza supu, basi muuza supu mwenyewe ndio huyu. Mama Kweta alipoipata video hii haraka sana akasubiri pakuche ili aweze kuiwasilisha kanisani, maana hapa hakutaka kulala kabisa. Mama Kweta anayatoa yote kwa mchungaji huyu na ushahidi wa video ukiwepo. Haraka sana kikao cha viongozi wa kanisa kinaitwa ili kujadili jambo hili, kwa sababu Bwana Noel ni kiongozi mkubwa katika bendi. Kwa uchungu na masikitiko makubwa, dada huyu anaeleza kwamba amesikitishwa na jambo hili ambalo Bwana Noel ambaye alikuwa akimtegemea sana kama kiongozi wa bendi asingeweza kulifanya jambo hili la kumleta mwanamke ndani kabla haja kumuoa. Haraka sana basi Bwana Noel anapewa nafasi ya kujitetea kabla maamuzi mazito ya kanisa hajaweza kutolewa dhidi yake. Nafasi ya utetezi inapomwangukia Bwana Noel, anaeleza kwa uchungu kuwa ilipofika mida ya saa 8 ya usiku alijisikia vibaya sana na hivyo akalazimika kumpigia Mama Kweta simu akiwa ni jirani yake wa nyumba jirani kabisa, lakini kwa bahati mbaya simu hiyo haikuweza kupokelewa. Jambo la msingi alilowaza na kwa haraka zaidi ni kumpigia Joan ambaye ni muumini mpya kabisa katika kanisa lao, angeweza kumsaidia huenda kwa msaada wa jirani. Licha ya kueleweka kwa kile alichokizungumza, lakini bado wazee wa kanisa na wachungaji walieleza kuwa jambo hilo alipaswi kabisa kutokea kwa mara nyingine, na endapo ikajirudia tena, basi Bwana Noeli atalazimika kufukuzwa kanisani. Basi Bwana Noeli akahesabu yaliyopita kuwa si ndwele, akayaganga yanayokuja, na hapa akaichapa kazi kweli kweli kufundisha bendi yake aliyokuwa amepewa kazi ya kuiongoza. Siku kadhaa bana baada ya jambo lile kupita, wazazi wengine walibakia kuwa na dukuduku ndani ya mioyo yao, wakihofia kabisa usalama wa mabinti zao pindi wanapokwenda kushiriki mazoezi ya kwaya. Wakaanza kuwazuia watoto wao. Ghafla bin vu, katikati ya mazoezi Joani akaanza kutapika. Wambea haraka haraka wakaunganisha matukio mawili haya. Ilikuwaje juzi alilala kwa Noeli alafu leo aanze kutapika? Huenda ikawa kimetiki. Haraka sana Bwana Noeli anatoka nje ili kuangalia ni hali gani anayopitia Bwana Joani. Baada ya muda kidogo, basi wambea wote wakakazana, jambo hili ikafanywa utafiti hospitalini, ambako huko waliamini kuwa hakuna jambo la usiri litakalohifadhiwa. Safari moja kwa moja mpaka hospitali na majibu ya daktari yanadai kuwa Joani ni mjamzito. Oho. Mwamba Noeli joto la mwili likazidi, yani hata location ya mazoezi ikabadilika, wakaanza kufanyia nje ya kanisa. Sasa sijajua ni kweli alisababisha au la. Licha ya stori kuvuma kwamba Noeli amesababisha ujauzito kwa Joan, lakini bado aliendelea kuongoza katika bendi ile iliyokuwa ikitumbuiza pale kanisani. Kwa upande wa Mama Kweta, jambo hili alikuwa na wepesi kabisa, alimlazimisha mchungaji kuhakikisha kwamba anachukua maamuzi kwa haraka mapema wakati uchunguzi unaendelea kufanyika, basi Bwana Noeli hapaswi kabisa kuendelea na huduma. Zuio la Bwana Noeli kuongoza bendi ndio lililofuata, na hapo Mama Mkweta akarudishwa tena katika bendi ile kuwa mwalimu. Kwa upande wa Noeli, jambo hili lilionekana kumtatanisha zaidi Mwamba. Anaonekana kando ya bahari akiwa anatiririka jasho huku machozi yakimtoka. Analia sana Mwamba, kwa nini imeweza kutokea jambo hili? Swali pekee tunalobaki nalo mimi na wewe ni kujua, je, ni kweli mimba ile ni ya Noel au ya mtu mwingine? Lakini kama ni ya Noel, ilikuwaje akadanganya katika kikao cha kanisa? Kila akikumbuka maamuzi ya kanisa, Mwamba anazidi kulia na kutokwa machozi. Huku mtaani stori kubwa ni kuhusu ujauzito wa Joan. Yaani watu wanasema bora angebakia mtaani. Taswira ya kanisa mtaani ikaonekana kuwa ni ovyo sana. Yaani vijana kumbe wanakula kondoo. Ah, maneno ya mtaa hayakutosha kumfumba kinywa Bwana Noel. Aliendelea kuchapa mziki kila siku kama ilivyo kawaida. Ibada yake akaihamishia pembezoni mwa bahari. Bendi ikapoa na kukosa hata washiriki katika bendi hiyo. Mara baada ya Bwana Noeli kutengwa na kanisa, basi alibakia Mama Mkweta ambaye alikuwa akiimendea sana nafasi hiyo. Lakini kwa bahati mbaya hakuendelea kabisa na bendi hiyo, kwani waumini wakawa washiriki tena mazoezi ya bendi. Leo mapema na alfajiri inaonekana gari moja ikiwa inaingia mjini, na hii imetokea mkoani. Ni nani anayeshuka hatumjui. Wakati kikao cha kanisa kikiendelea kujadili ni kwa namna gani wanaweza kuikomboa bendi hiyo kufa kabisa, basi walisikia kelele na mizozo mikubwa sana nje ya kanisa, ambapo alikuwa ni Bwana Noeli akimwashia moto Joani akimwambia kwamba umeniharibia maisha yangu. Wakati Bwana Noeli anaendelea kumlalamikia Joani kuwa amemsababishia matatizo makubwa sana ikiwemo kutengwa katika kanisa, lakini bahati mbaya sana anaonekanika mwamba ambaye amekwida katika bega lake, na huyu alikuwa ni nani? Lakini mara baada ya Mama Mkweta kutoka nje anaonekana kuifahamu sura hii vyema kabisa, na anauliza inakuwaje unamkwida mume wangu? Hasa kumbe game iko hivi. Joan alipewa ujauzito na mume wa Mama Mkweta na baadaye akasafiri. Mwamba baada ya mwezi mmoja anarejea, ndio hivyo kibendi kimekuwa katika tumbo. Kumbe Joan alipokuwa anaokoka alikuwa tayari ana ujauzito mdogo wa wiki kama moja. Pale pale Mama Mkweta anapoteza fahamu mara baada ya kujua kuwa mume wake kumbe ndiye aliyempatia ujauzito Joan, ambaye alikuwa amemsambazia umbea mtaa mzima.
Mchungaji, mchungaji.
Vipi Mama Kweta?
Kwema si kwema.
Shida nini?
Mwimbaji wako ameleta mwanamke pale nyumbani.
Ah, Mama Kweta, acha utani.
Si huyu hapa. Tena huyu ni muumini mpya.
Juhudi zote za Mama Mkweta katika kumchafua Bwana Noeli zinaangukia katika aibu kubwa ambayo yeye mwenyewe inakuja kumgharimu na familia yake. Okay, ladies and gentlemen, ulikuwa nami Paul Mwakyusa msimuliaji wako siku ya leo, napatikana kupitia Habarika TV. Lakini asante kwa wote ambao wameweza kufanikisha upatikanaji wa tamthilia hii. Lakini shukrani za kipekee ziwarudie Bagamoyo to Jesus ambao wameweza kuifanya tamthilia hii. Wanapatikana ndani ya mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo. Usisite kuwatafuta katika mtandao wao wa YouTube ili kupata uhondo wa tamthilia hii kamili kabisa. Ipo ndani ya channel yao ya Bagamoyo to Jesus. Alafu fanya kama una subscribe.